Jambo na karibu kwenye habari zetu za mchezo wakati huu ukisomewa nami anazetus Siata. Tuanze na matokeo ya ligi kuu Uingereza ambapo Jumamosi Tottenham ilipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya West Ham. Brighton ikamkanyaga Newcastle bao 1-0. Aston Villa ikapata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Fulham. Manchester United ikapata ushindi wa 2-1 dhidi ya Brentford. Leicester City ikapata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Southampton. Alafu Arsenal ikapata kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Bournemouth ambapo William Saliba wa Arsenal alipata kadi nyekundu. Hii hapa sauti ya Mikel Arteta akiongea baada ya kipigo hicho cha mabao 2-1.
Playing for 65 or 68 minutes with 10 men at this level is just an impossible task. It's an accident waiting to happen not to get the points. And I cannot fault the team, for their effort, their commitment, how intelligent they are to play in the way that we have to do it.
Tukisonga mbele tupate matokeo ya Jumapili ambapo Liverpool ikamgaragaza na kumpepeta Chelsea kwa mabao 2-1. Manchester City ilipata ushindi wa mabao 2-1. Kufika hapo nafika mwisho wa habari zetu za michezo wakati huu. Ungana nami saa 10:30 kwa habari zaidi. Nimekuwa wako anazetus Siata.